Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La
Sasa Mwenyezi Mungu hakutaka uyamiliki matamanio yako kwa vile vitu vya haramu, bali ametaka uyadhibiti matamanio yako katika vile vitu ambavyo ni vya halali kwako. Ni halali kwako chakula, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia chakula ni mpaka ghurubi shams, lakini katika nahari shahr Ramadhan uruhusiwi kula chakula, ili uweze kidogo kidogo kuzoea kuyaziwia na kudhibiti matamanio yako. Kwa lengo gani? Ili baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tayari uwe umeshachukua uzoefu wa kuyakontrol na kuyadhibiti matamanio yako. Wabitali natija, pale ambapo matamanio yako yatakutaka uingie katika haramu, kwa kuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani umechukua mafunzo ya kuyadhibiti matamanio yako katika yale ya halali, itakuwa ni rahisi kuyadhibiti matamanio yako katika yale mambo ambayo ni haramu. Hii ndiyo natija ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kozi hii ya muda wa siku 30 alitaka tuweze kuifikia. Ndio maana akasema la'allakum tattaqun. Ukiweza kuyadhibiti matamanio yako ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, unapaswa nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani uendelee hivyo hivyo kuyadhibiti matamanio yako katika yale mambo ambayo ni haramu. Ukiweza kufanya hivyo umefikia takwa. Ndio maana maurafa na ulama al-akhlaq wakatuambia at-taqwa an yaraka Allahu fima amarak wa an la yaraka fima nahak. Taqwa ni kwamba Mwenyezi Mungu akuone pale alipokuamrisha, lakini asikuone pale alipokukataza. Hii ndio takwa. Kwa hivyo kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani tayari umeshajifunza kuyaweka matamanio yako pale ambapo Mwenyezi Mungu anapopataka na kuyazuia matamanio yako pale ambapo Mwenyezi Mungu alipakataza. Kwa maana Mwenyezi Mungu akukataza usile mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, umeacha kula, umeacha kula. Kwa hivyo umeyaweka matamanio yako pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapataka. Kwa hivyo hata nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unatakiwa uwe hivyo hivyo, ufanye hivyo hivyo. Kwa hivyo kuyadhibiti matamanio yetu yasiishie, tusiishie tu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Isiwe siku ya leo ndiyo siku ya kwenda kufanya kwa hasira zote yale yote ambayo tuliokuwa tumekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukifanya hivi tutakuwa bado ile la'allakum tattaqun hatujaweza kuifikia, bali itakuwa ndiyo yale maneno ya al-Imamu Ali pale ambapo aliposema rubba saimin hadduhu al-atash, rubba saimin hadduhu al-atash. Inawezekana mtu akafunga siku 30 lakini akaambulia kiu tu na kutokula. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani moja kwa moja leo siku ya Eid umeingia katika nini? Sasa unaona hizi siku 30 nilikuwa mchana nimejificha, sasa acha niende nikalipize. Utakuwa bado hujaweza kufikia ile la'allakum tattaqun. Laisa al-eidu liman labisa al-jadid, Idi si kwa yule ambaye aliyevaa nguo mpya. Wa innama al-eidu liman khafa al-wa'id, isipokuwa idi ya kweli na sikukuu ya kweli kweli ni ya yule ambaye atakayekuwa akiiona haramu na mkumbuka siku ya Kiyama. Akisikia adhana sari'an anakwenda wapi? Katika swala. Kama vile ambavyo tulikuwa ikifika magharibi tunaulizana saa ngapi hapo, vile vile baada ya Ramadhani ikifika magharibi tuanze kuulizana shekhe, saa ngapi hapo, muda wa magharibi bado. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka tupite. Mwezi wa Ramadhani tulikuwa tukiulizana magharibi bado dakika ngapi ili tukafuturu, lakini baada ya Ramadhani tuulizane magharibi imebaki dakika ngapi ili twende tukaswali. Hii ndiyo kozi ambayo na hii ndiyo daura ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutaka tuweze kuifikia. Kwa hivyo daima Nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inabidi tumuishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.